Enjoy na ngoma zangu, inatosha hiyo.
Tunda itoshi hiyo, wewe Tunda ni wewe Tunda Simba damu inakuwaje uonekane jukwani?
Kwangu mimi inatosha. Mimi sio hiyo swala la viongozi, swala sio swala langu. Sizungumza chochote. Kwanza mimi leo nilikuwa sijakuwepo, leo nilikuwa kwenye show ya mama Mvomero, nimechelewa. Kwa point kubwa ni kwamba wasiwalaumu viongozi, sio chochote. Mimi leo tu nilikuwa na majukumu mengine ambayo yamenikwamisha kutokuwepo katika hii show.
Manunguniko yalianzia tu pale baada ya kutolewa listi ya wasanii ambao wataperform leo.
Yeah.
Tunda onekani, anaonekana sijui kuna King, kuna Chino na Jumakini. Watu wakaanza kuhoja kati ngoma lako la Simba tunatoka Morogoro kwenye treni linatikisa. Usicheke mambo usio mambo kufurahisha.
Nimefurahi tu, nimefurahi. Mimi nakwambia, mimi leo asubuhi nilikuwa nina show Mvomero, show ya Mama Samia, show ya kipenzi chetu rais wetu Mama Samia.
Nini kinaendelea Tunda?
Nimetoka kule, nimechukua treni, nimekuja huku, au sio bwana? Cha msingi wana Simba wameenjoy na ngoma zangu, japo mimi sijakuwepo, lakini next time nitakuwepo.
Piga. Tunda ulikuja Mbagala wewe na mvua na jua kuja kuleta ngoma ya Simba, na wewe ukasema kabisa wewe Simba ni timu iko kwenye moyo wako. Popote ulipo Simba na wewe upo, lakini hapa haujaonekana. Wapo wanahisi kama upewe heshima yako unaostahili Tunda Man. Hivyo ndivyo ilivyo.
Hiyo sio mimi nafanya kinachonifanya nifanye. Hivyo vitu vingine siwezi kuifanya. Mimi heshima mashabiki wangu wananipa heshima, mashabiki wa Simba wananipa heshima, basi wewe inatosha.
Kwa hiyo inatosha.
Kabisa. Kwangu inatosha.
Huko mitandaoni watu wanasema inawezekana upande wa pili na wakaomba wakakupa heshima yako kule, utakuwa tayari? Usicheke, wanaanza kusema labda kule watu watakupa heshima yako, utakuwa tayari?
Hamna, mimi rafiki yangu Mo Dewji, Mo Dewji ananipa heshima kubwa na Mo Dewji ni mtu mkubwa sana. Heshima kunipa mimi tu inatosha. Leo hii katoka kunitumia message. Vipi salama? Kaambia salama. Kwa point kubwa ni kwamba Mo Dewji ananiheshimu. Basi inatosha. Mashabiki wa Simba mnaniheshimu, si ndio bwana? Inatosha.
Kwa hiyo Mo na mashabiki wa Simba wanatosha.
Yeah, mimi nasemaje? Kama kuna kiongozi ambaye nimemkwaza,
Hapo ndo penyewe sasa.
mimi nahisi sijamkosea mtu. Nauliza anisamee, lakini sina beef na kiongozi na sina beef na mashabiki.
Kama kuna kiongozi kakukwaza.
Mimi niko sawa kabisa. Ndio maana nimekuja leo kwenye game, nimeangalia game, nimeangalia timu yangu ili nipate kitu cha kufanya katika huko siku za mbeleni. Kwa hiyo nimeangalia timu yangu, timu yangu iko vizuri, timu ina morali, timu ipo katika kushindana. Ni kitu cha kushukuru Mungu, au sio bwana? Vitu vingine
Na kwa namna ulivyotazama the show iliyofanyika leo hapa za wasanii wenzako, nini cha kusema?
show sijaiona.
Hata show hujaona.
Kipindi watu wana perform na mimi kule nilikuwa na perform. Mimi leo nilikuwa na show ya mama Mvomero. Yeah, kwa wakati na perform mimi nimepanda train nafika hapa, tayari game ishaanza kama dakika kadhaa. Kwa hiyo sisi tutaka perform. Lakini point kubwa nimekuja kuona timu yangu, nimecheza show dakika 10, show dakika 15, lakini timu nimeiona na nimeenjoy na timu yangu. Vitu vingine msitaki kufunua funua nini nini. Mimi mtanipiga mpaka mniue, Simba sihami.
Tufunue sana. Simba uwa. Na uongozi wa Simba ulikupa taarifa kwamba leo hutakuwepo kwenye show, kwenye orodha, au wewe ndio uliwaambia bwana mimi na show ya mama kwa hiyo msiniweke kwenye orodha yenu?
Mo ananiambia wanataka kuperform.
Mo alikwambia?
Unatakiwa kuperform Simba Day.
Akikuuliza kwa nini huja perform leo utamwambia nini?
Nitaambia nilikuwa na show ya Mama Samia.
Mvomero.
Na hela nishachukua.
Na hilo ushachukua. Na hapa hata kidogo hujawapa ladha wana Simba.
Wana Simba ndo hawa.
Ndio hawa.
Na wameridhika. Kuna wale nimekaa nao wameridhika.
Wameridhika.
Sio bwana? Ndio maana nakwambia hivi ngoma zangu zimepigwa pale, watu wameenjoy nazo. It's all inatosha.
Inatosha.
Ya, mimi sina tatizo na uongozi wangu, sina tatizo na mashabiki zangu. Mimi ni Simba na sihami. Watu wanaosema sijui kwamba sijui Tunda ta perform kesho, sio ta perform kesho, kesho mimi labda sio, labda Tunda wa nani?
Kuhama hilo uami. Watu wanasema. Sio Tunda huyu.
Ndalo.
Bwana kanyaga kanyaga inapitaje ile? Unapitaje kwenye kanyaga kanyaga kidogo? Tupitishe kidogo.
Oya bwana, tanipiga mpaka mniue, mimi Simba sihami.
Naomba nimalizie. Bwana malizia hili, malizia hili.
Baada ya juzi.
Malizia hili.
Oya. Oya.
Tunda.
Tunda.
Malizia huku Tunda.
Baada ya juzi kutoa taarifa kuzagaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba msanii mwenzako Dulla Makabila atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform katika tamasha la Tunda Day, la Simba Day. Nikaona kwenye page yako ya Instagram kama na wewe mmoja kati ya wale ambao mlikataa Dulla. Hii Tunda vipi?
Yaani mimi mtu huwezi kusema sijui Simba akacheza na wagonjwa wakimbilia wagonjwa. Afu leo hiyo enjoy na ngoma zangu, inatosha hiyo.
Tunda itoshi hiyo, wewe Tunda ni wewe Tunda Simba damu inakuwaje uonekane jukwani?
Kwangu mimi inatosha. Mimi sio hiyo swala la viongozi, swala sio swala langu. Sizungumza chochote. Kwanza mimi leo nilikuwa sijakuwepo, leo nilikuwa kwenye show ya mama Mvomero, nimechelewa. Kwa point kubwa ni kwamba wasiwalaumu viongozi, sio chochote. Mimi leo tu nilikuwa na majukumu mengine ambayo yamenikwamisha kutokuwepo katika hii show.
Manunguniko yalianzia tu pale baada ya kutolewa listi ya wasanii ambao wataperform leo.
Yeah.
Tunda onekani, anaonekana sijui kuna King, kuna Chino na Jumakini. Watu wakaanza kuoja kati ngoma lako la Simba tunatoka Morogoro kwenye treni linatikisa. Usicheke mambo usio mambo kufurahisha.
Nimefurahi tu, nimefurahi. Mimi nakwambia, mimi leo asubuhi nilikuwa nina show Mvomero, show ya Mama Samia, show ya kipenzi chetu rais wetu Mama Samia.
Nini kinaendelea Tunda?
Nimetoka kule, nimechukua treni, nimekuja huku, au sio bwana? Cha msingi wana Simba wameenjoy na ngoma zangu, japo mimi sijakuwepo, lakini next time nitakuwepo.
Tunda ulikuja Mbagala wewe na mvua na jua kuja kuleta ngoma ya Simba, na wewe ukasema kabisa wewe Simba ni timu iko kwenye moyo wako. Popote ilipo Simba na wewe upo, lakini hapa haujaonekana. Wapo wanahisi kama upewe heshima yako unaostahili Tundamane. Hivyo ndivyo ilivyo.
Hiyo sio mimi nafanya kinachonifanya nifanye. Hivyo vitu vingine siwezi kuifanya. Mimi heshima mashabiki wangu wananipa heshima, mashabiki wa Simba wananipa heshima, basi wao inatosha.
Huko inatosha.
Kabisa. Kwangu inatosha.
Huko mitandaoni watu wanasema inawezekana upande wa pili na wakaomba wakakupa heshima yako kule, utakuwa tayari? Usicheke, wanaanza kusema labda kule watu wanakupa wakakupa heshima yako, utakuwa tayari?
Hamna, mimi rafiki yangu Mo Dewji, Mo Dewji ananipa heshima kubwa na Mo Dewji ni mtu mkubwa sana. Heshima kunipa mimi tu inatosha. Leo hii katoka kunitumia message. Vipi salama? Kaambia salama. Kwa point kubwa ni kwamba Mo Dewji ananiheshimu. Basi inatosha. Mashabiki wa Simba mnaniheshimu, si ndio bwana? Inatosha.
Kwa hiyo Mo na mashabiki wa Simba wanatosha.
Yeah, mimi nasemaje? Kama kuna kiongozi ambaye nimemkwaza,
Hapo ndo penyewe sasa.
mimi nahisi sijamkosea mtu. Nauliza anisamehe, lakini sina bifu na kiongozi na sina bifu na mashabiki.
Kama kuna kiongozi kakukwaza.
Mimi niko sawa kabisa. Ndio maana nimekuja leo kwenye game, nimeangalia game, nimeangalia timu yangu ili nipate kitu cha kufanya katika huko siku za mbeleni. Kwa hiyo nimeangalia timu yangu, timu yangu iko vizuri, timu ina morali, timu ipo katika kushindana. Ni kitu cha kushukuru Mungu, au sio bwana? Vitu vingine
Na kwa namna ulivyotazama show iliyofanyika leo hapa za wasanii wenzako, nini cha kusema?
show sijaiona.
Hata show hujaona.
Kipindi watu wana perform na mimi kule nilikuwa na perform. Mimi leo nilikuwa na show ya Mama Mvomero. Yeah, kwa wakati na perform mimi nimepanda train nafika hapa, tayari game ishaanza kama dakika kadhaa. Kwa hiyo sisi tutaka perform. Lakini point kubwa nimekuja kuona timu yangu, nimecheza show dakika 10, show dakika 15, lakini timu nimeiona na nimeenjoy na timu yangu. Vitu vingine msitaki kufunua funua nini nini. Mimi mtanipiga mpaka mniue, Simba siami.
Tufunue sana Simba uwami. Na uongozi wa Simba ulikupa taarifa kwamba leo hutakuwepo kwenye show, kwenye orodha, au wewe ndio uliwaambia bwana mimi na show ya mama kwa hiyo msiniweke kwenye orodha yenu?
Mo niambia unataka uperform.
Mo alikwambia?
Unatakiwa kuperform Simba Day.
Akikuuliza kwa nini huja perform leo utamwambia nini?
Nitaambia nilikuwa na show ya Mama Samia.
Mvomero.
Na hela nishachukua.
Na hilo ushachukua. Na hapa hata kidogo hujawapa ladha wana Simba.
Wana Simba ndo hawa.
Ndio hawa.
Na wameridhika. Kuna watu nimekaa nao wameridhika.
Wameridhika.
Sio maana? Ndio maana nakwambia hivi ngoma zangu zimepigwa pale, watu wameenjoy nazo. It's all inatosha.
Inatosha.
Ya, mimi sina tatizo na uongozi wangu, sina tatizo na mashabiki zangu. Mimi ni Simba na siami. Watu wanaosema sijui kama sijui Tunda perform kesho, sio perform kesho, kesho mimi labda sio, labda Tunda wa nani?
Kuama hilo uami. Watu wanasema. Sio Tunda huyu.
Ndalo.
Bwana kanyaga kanyaga inapitaje ile? Unapitaje kwenye kanyaga kanyaga kidogo? Tupitishe kidogo.
Oya bwana, mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba siami.
Naomba nimalizie.
Bwana malizia hili, malizia hili.
Bwana,
Malizia hili.
Oya. Oya.
Tunda
Malizia huku Tunda.
baada ya juzi kutoa taarifa kuzagaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba msanii mwenzako Dulla Makabila atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform katika tamasha la Tunda Day, la Simba Day. Nikaona kwenye page yako ya Instagram kama na wewe mmoja kati ya wale ambao mlikataa Dulla. Hii Tunda vipi?
Yaani mimi mtu huwezi kusema sijui Simba akacheza na wagonjwa akimbilia wagonjwa. Afu leo hiyo Simba inacheza na kuwaimbia. Unamwimbia nani? Kaimbia wagonjwa Muhimbili, wapo kibao mbona? Kwa point kubwa mbona kuna wasanii wengine Yanga lakini wana perform Simba, lakini hakusema vibaya.
Sasa.
Wanaheshimu Simba, wanaheshimu brand ya Simba, wanaweza kutoka wanaipenda kuliko kwa sababu wamelisi tu kutoka kwa baba zao, lakini au kwa babu zao. Lakini point kubwa ni kwamba hutaki kuzungumzia vibaya.
Yaani kama unavimba kapumbo kapiga boli, wewe mambo yale vitu acha.
Ndio maana mimi nikipewa show ya Yanga naikataa.
Ushakuleta show Yanga?
Nakataa kwa sababu nikikataa na it means kwamba hata nikienda kule naimba nini?
Wewe ushaamua kwako upande mmoja tu.
Mimi huku tu. Mshabiki ami bwana, mimi huku. Simba ifanye vibaya, ifanye vizuri, mimi niko huku.
Baada ya kumkataa live kiasi kile, labda yeye kwa upande wake Dulla hajakucheki, labda brother, vipi imekuwaje hivi?
Mimi alinicheki, lakini nimemwambia tu kweli, mdogo wangu, hizi timu watu wana dedi, watu wanafilisika, watu wanakuwa machizi kwa sababu hizi timu.
Mzee Tunda tunakukubali mwanangu, hatari.
Kocha haina noma. Kocha kitu kikubwa, ukitaka kuongea kauli kuhusu Simba au Yanga, jaribu kutafakari hizo kauli zako. Kama mimi ningekuwa Dula, Simba wakati ana approach nisingekubali kuperform. Na jamani, mimi sio Simba, ni Simba sipendi, siwezi kuperform Simba.
Ina maana Tunda ukipata show kwa watani zako Young Africans hutaweza kwenda kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba.
Nitaimba nini? Nitaimba nini?
Unaweza kuingia studio ukatoa dude.
Sasa mimi mshabiki wa mimi mshabiki wa Simba jamani, au mnamjui?
Sasa ni mbaji ya
Tunajua.
Kama Yanga kuna sijui nani, kuna sijui jeshi, sijui kuna nini. Wasanii kibao Yanga. Bado tu tunamtaka.
Kibao. Kibao kule.
Kwa kibao hapo. Leo kesho hapo wakaamua hata wastambulishe wachezaji waimbe tu watu. Kuanzia asubuhi hadi jioni wanaimba.
Lakini mwanao Kiba mbona ni mwananchi lakini anaperform Simba Day.
Sasa hivi Simba, sasa hivi Kiba mnyama. Sio kaimba nyimbo ya mnyama. Sasa hivi anaisifia mnyama. Kwa sasa hivi ni wetu.
Wa kabisa.
Yule alilisi tu kutoka babu zake, lakini akagundua kama vya kulisi vibaya, kwa kaona bora arudi kwenye uhalisia.
Kwa hiyo pesa ndio imemleta Msimbazi.
Kwa madude itaendelea kama kawa ya mnyama ya kinyama.
Mie.
Wewe huyo.
Mimi yeye Goma tarehe 8 sasa ninalo.
Swala kumuuliza hilo.
Ngoma tarehe 8 wapitishe.
Nayo. Yaani mimi ikifika tu dakika 86 naongoza goli 3, tunakutana YouTube.
Chuma inapigwa. Kwa tarehe 8 anakufa mnyama, anakufa wananchi.
Vizuri.
3.
Sasa wewe uone vijana wanavyokimbia.
Ulivyoona leo umeona nini leo?
Tuna